Mpendwa mtazamaji, na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ninaitwa Mchungaji Julius Mbwambo, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Tanga, mtaa wa Kana. Kwa namna ya pekee sana ninaamini ya kwamba Bwana ameendelea kukupigania katika maisha yako, lakini pia na familia yako. Tunapoelekea katika miisho ya mwaka 2022 na Bwana akitubariki tena kuanza mwaka mwingine wa mwaka 2023. Ni kweli na ni ukweli usiopingika ya kwamba tuna mengi ya kumshukuru Mungu. Ninaposema tuna mengi ya kumshukuru Mungu, kuna mmoja anajiuliza maswali, nimshukuruje Mungu na wakati mwaka 2022 nimepitia maumivu magumu na maumivu yaliyoleta uchungu katika moyo wangu. Ni kweli kwamba kuna mengi uliyatamani yatokee mwaka 2022. Si kana kwamba Mungu aliyapuuzia, si kana kwamba Mungu hakujibu maombi uliyokwisha kuyaomba, lakini yumkini kuna jambo ambalo Mungu alitaka kukufundisha mwaka 2022. Mwaka 2022 tunapomaliza, yumkini kuna mambo uliyaombea hayakutimia. Yumkini kuna mmoja ambaye ulitamani mambo fulani yatimie katika maisha lakini haikuwezekana. Na unapoangalia kuna maumivu na machungu uliyapata. Nataka nikuambie na nikutie moyo, 2023 Bwana amekusanya baraka zako. Kuna jambo ambalo Bwana anakwenda kulifanya katika maisha yako. Haijalishi ya kwamba 22 umepitia nini. Haijalishi 22 umepitia machungu ya kupotelewa na wapendwa. Haijalishi 22 umepitia machungu ya kuachishwa kazi. Haijalishi 22 umepitia nini, lakini bado Mungu amezikusanya baraka zako. Kuna jambo ambalo ulitamani 22 litokee, na kana kwamba moyo wako umeshikwa na ganzi, hauoni tena kuna maana ya maisha. Nataka nikuambie, maisha na pumzi ulio nayo ni bora kuliko kitu kingine chochote. Kuna watu walitamani 22 wangekuwa na biashara kubwa, lakini haikuwezekana. 22 wengine walitamani ya kwamba wangeoa na kuolewa, lakini haikuwezekana. 22 ulitamani upate kazi, lakini haikuwezekana. 22 ulitamani uwe mtu wa kutegemewa katika masomo yako, ufaulu vizuri, kana kwamba haikufanikiwa, ndio maana umekata tamaa. 22 ulitamani upate amani ya moyoni, kana kwamba bado mwaka unaisha na maumivu moyoni mwako. Nataka nikuambie, katika hayo yote kuna mwingine si tu alitamani biashara yake iende vizuri, lakini wengine maisha yao yalikoma. Wengine maisha yao, ndoto zao zilizimika ghafla. Wengine maisha yao walikuwa na kazi wakafukuzwa kazi. Wengine walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa wa kutegemewa, lakini walifilisika. Wengine walikuwa na wachumba na mahusiano mazuri, mahusiano yale yalipotea na yalikoma. Wengine walikuwa na ndoa, lakini ndoa zao zilivunjika. Wengine walikuwa ni wanafunzi wazuri waliokuwa na ufaulu wa hali ya juu, lakini walipatwa na ugonjwa na maisha yao ya masomo yakakomea pale. Wewe una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Na tunapomaliza mwaka 2022, nenda na haya mambo matatu katika maisha yako. Tunapomaliza mwaka, tembea na haya mambo matatu na usimalize mwaka bila kuwa na haya mambo matatu. Jambo la kwanza, shukuru wale ambao walikushika mkono mwaka 2022. Washukuru. Yawezekana walikusaidia kwa mawazo, walikusaidia kwa fedha, walikusaidia kukutia moyo. Wale washukuru. Na hata kama kuna mwingine uliona kana kwamba alikusukuma mahali fulani ili uweze kuanguka, yumkini lile lilikuwa ni funzo, uweze kujifunza kumtegemea Mungu badala ya mwanadamu. Naye pia una kila sababu ya kumshukuru bila kujali mtu unayemshukuru alikuumiza, aidha kwa unavyohisi ni kwa ubaya au ni kwa uzuri, lakini shukuru wale uliotembea nao kwa mwaka 2022. Lakini jambo la pili unalopaswa kuwa nalo 2022 unapomaliza mwaka huu, hakikisha ya kwamba unafanya tabasamu kwa mtu fulani.
Mfanye mtu fulani afurahi kwa sababu yako. Mfanye mtu fulani aone maisha ni mazuri kwa sababu yako. Usimalize mwaka ukiwa bado mtu fulani haujamaliza naye. Katika mwaka 2022 unapomaliza mwaka, fanya mtu fulani awe na tabasamu katika uso wake na Mungu atakubariki. Lakini jambo la tatu ambalo unaweza kulifanya unapomaliza mwaka 2022, samehe pale ulipokosewa. Samehe. Ni mtu alikukosea, ni mtu alikuumiza kazini, ni mtu alikuumiza katika mambo ya ushirika, ni mtu alikuumiza kwenye biashara, ni mtu alikuumiza mahali popote. Mwaka unapoisha, achilia, samehe, na ninakuambia na Bwana atakubariki. Tunapomaliza mwaka, maliza na haya mambo matatu. Jambo la kwanza, shukuru wale ambao walitembea pamoja nawe kwa mwaka 2022. Lakini jambo la pili, weka sura ya tabasamu kwa mtu fulani. Hata kama mwaka mzima mliumizana, alikuumiza, alikujeruhi, mkawa mmenuniana, hakuna furaha katika uso wake na uso wako, hebu rejesha uso wa furaha. Lakini jambo la tatu ambalo nimelisema, samehe pale ulipokosewa. Nikwambie ukweli, katika ulimwengu wa leo vifo vya watu wengi, nimekuwa ninaangalia katika statistiki inayoonyesha vifo vya watu wengi ni magonjwa matatu makubwa. Jambo la kwanza ni matatizo ya moyo, tatizo la moyo. Lakini jambo lingine linaloumiza watu sana, linalowatesa watu ni misongo ya maisha. Wana vitu vingi katika mioyo yao na wengi wanakufa. Lakini jambo lingine linaloumiza sana watu ni ajali. Bwana amekusafirisha kwa mwaka mzima. Naomba nikukumbushe hili. Si kwa sababu ulikuwa ni mjanja, sio kwa sababu ulikuwa na sifa ya wewe kuvuka mwaka, lakini ni kwa rehema ya Mungu. Wengi wamekufa, wengi wamepoteza maisha, wengi hawapo tena duniani. Walikuwa watu wema, watu wa ibada, watu waliokuwa na mambo mengi na njozi kubwa. Nikukumbushe, waliokufa jana walikuwa na njozi za leo, wangetekeleza jambo fulani. Lakini waliokufa asubuhi ya leo walikuwa na mipango tena ya jioni hii ya leo na hata ya kesho. Wewe unaishi ni kwa neema ya Bwana. Bwana akubariki unapoyatafakari haya, na tunapomaliza mwaka, Bwana akubariki. Sahau yale yaliyopita, tengeneza tena taswira na sura yako ya 2023, na Bwana atakubariki sana.